Uhali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Juni 11 mwaka 2021. Mimi naitwa Ahmed Ally. Tuna mengi hii leo, lakini kubwa kabisa ni maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania kuelekea mechi ya kirafiki ya kalenda FIFA dhidi ya Malawi. Niko hapa na James Samuel pamoja na Rashid Khamis kwenye meza ya uchambuzi. Bana wazee, mko sawa?
Bado tuko vizuri.
Bana safi.
Mambo nenda eh?
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Stars iko mazoezini, lakini pia kuna pirika pirika za hapa na pale za usajili na masuala mazima ya uchaguzi wa TFF.
Yes, ndio.
Kimsingi
Nchi iko moto unaweza ukasema hivyo.
nchi iko moto.
Yes, na kama unakumbuka kwenye medali nyingine, bajeti. Kama unagusia hivi vitu sports ipo pia.
Yep, masuala ya nyasi bandia na nini.
Yeah, kwa hiyo jana nimeona CEO wa zamani wa Singida United amekimbiza sana kwenye kona.
Festo Sanga senator.
Afu msoma bajeti mwenyewe alikuwa ni miongoni mwa wamiliki wa ile club.
Ndio.
Lakini haipo kwenye uso wa dunia. Wao wanautetea mpira tu hata kama Singida.
Safi sana. Ilikuwa ni hoja ya Festo Sanga, nyasi bandia, na kwenye bajeti imepata exemption.
Ila Festo Sanga si unajua ni bega la kushoto la
Simba Sports.
Simba Sports bana.
La nini?
Mheshimiwa Waziri na Festo Sanga wale ni kama mapacha.
Au kuna mbia sasa kama niseme Simba Sports.
Kwa hiyo unatarajia, lakini ni hoja yenye tija kama unaifuatilia sana.
Mtu mwanae. Ni kweli imezaa matunda.
Festo siku zote panchi zake sio kwenye michezo tu. Yaani wale ni watu ambao bunge la jamhuri lilikuwa linawahitaji.
No, ni kweli, ni kweli.
Lakini kimsingi alikuwa na hoja.
Yes, anapiga miguu yote.
Alikuwa na hoja za msingi sana.
Ndio.
Alikuwa na hoja za
Kwa tunategemea viwanja vingi vitanufaika kwa sababu tunaanzia kwenye ngazi ya mkoa.
Yeah, na ni vitu vya kuzingatiwa. Yeah,
yeah.
Na vinanufaika na kaonyesha na njia kwamba vinanufaikaje.
Yes.
Tunaweza tukafanyaje?
Sio, yani sio kwamba tunafika huku tunakuwa hatujui tunachokifanya, sio?
Ndio.
Lakini kimsingi njia ni hii na tunapataje, tunavijengaje, inatakiwa lifanyike hivi.
Wale ndio vijana wanaotuvesha nguo.
Yeah.
Ni kweli, ni kweli.
Ukipewa nafasi, ila wewe tukikupa ile nafasi.
Mimi nitakuwa kama mshikaji wangu yule. Shamjua.
Ungekuwa saizi Juma Nondo.
Bwana, tuanze taarifa yetu ya mshike mshike viwanjani hii leo kwa kuiangalia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itamkosa nahodha Mbwana Samatta na mshambuliaji Simon Msuva pamoja na kiungo Novatus Dismas katika mchezo wa kimataifa kirafiki wa kalenda ya FIFA dhidi ya Malawi utakaochezwa Jumapili hii saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ofisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo ameeleza sababu za nyota hao kushindwa kujiunga na kambi ya timu ya taifa ya Tanzania.
Maandalizi kwa timu yetu ya taifa yanakwenda vizuri kabisa, wakiwa wapo kambini wakijiandaa na mchezo wa kirafiki wa kimataifa kwenye kalenda ya FIFA, tukicheza dhidi ya Malawi. Mchezo utakuwa siku ya Jumapili saa 10 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambako kiingilio pia tumeweka rafiki sana, kwa sababu ukiangalia VIP B na C ni shilingi 5,000. Wakati katika upande mwingine ambao ni wa mzunguko kwenye pia tumeweka kiingilio ambacho ni rafiki zaidi. Na wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi ni wachezaji watatu tu ndio ambao hawajaweza kuripoti kwenye kambi hii, na ni kwa sababu mbalimbali. Ukiangalia mfano kama Simon Msuva, yeye kwa upande wake alikuwa na majukumu na timu yake ambayo baada ya kuomba kocha akaona katika kutengeneza mahusiano pia kwa namna moja ama nyingine kati yetu na wao, lakini mchezaji na timu yake. Kwa hiyo Msuva akapewa ruhusa ya kuweza kuendelea kuitumikia timu yake katika michezo ambayo inaikabili. Wapinzani kwa maana ya Malawi wenyewe wanatarajia kuingia leo usiku na kesho watafanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na timu ya Malawi yenyewe itakuja na msafara wa watu 33. Lakini pia kocha Kim Poulsen kwa upande wake amesema kwamba mchezo huu ni moja kati ya michezo ya maandalizi Kuelekea kwenye michezo ile ya kuitafuta tiketi ya kufuzu kucheza kombe la dunia ambayo imesogezwa mbele. Ilikuwa ichezwe mwezi Juni, lakini sasa itafanyika kuanzia mwezi Septemba, Oktoba, Novemba mwaka huu, lakini pia na March mwakani. Na utaona pia katika kikosi hicho mchezaji kama Mkomola ameweza kuongezwa kwenye kikosi baada ya kuwepo pia kwa majeruhi kwenye kikosi hicho. Kwa hivyo utaona kwamba kwa namna moja ama nyingine sasa kikosi kinakwenda kwenye mchezo huo kikiwa katika upande huo.
Clifford Ndimbo huyo afisa habari wa TFF akieleza maandalizi na mpango mzima kuelekea kwenye mechi hii kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Malawi. Mechi ni Jumapili hii kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tunamkosa Samatta, tunamkosa Msuva pamoja na Novatus Dismas. Tuna haja ya kulaumu ama tulionao wanatutosha?
Nafikiri ukisema una sababu za kulaumu utakuwa haueleweki vizuri, kwa sababu sababu za Msuva kukosekana kwenye hii mechi ziko wazi kabisa kwamba timu yao bado ipo kwenye utaratibu wa kushindania nafasi ya kucheza fainali kwenye kombe la Champions League, sio?
Yep.
Kimsingi Mbwana Ally Samatta udhuru yake inaweza kawa mtu mwingine anaweza sielewe sana, kwa sababu ligi ya Turkey imemalizika, sio? Na bingwa amempata. Kwa hiyo inawezekana anahitaji muda zaidi wa kutuliza mwili wake ili atakapokuja kwenye national duty ajue anafanya nini, kwa sababu ni mtu ambaye tunamtazama kwenye jicho kubwa sana, hasa sisi wa Tanzania, sio? Tunamuona kama ni mwokozi wetu katika mambo mengi, sio? Lakini kimsingi inaweza ikaathiri muonekano tu wa timu ya taifa, kwa sababu watu wengi wanapenda kuona timu yao ya Tanzania ikiwa na wachezaji ambao wanawafahamu. Kwa bahati mbaya wanakosekana kutokana na sababu tofauti tofauti. Nafikiri Novatus pia, I'm not sure kama ligi ya Israeli bado imeisha, lakini nahisi kama bado inaendelea. Lakini Novatus hana ukubwa huo kiasi ambacho unaweza kusema inaweza tukapoteza kitu kutokuwepo kwa Novatus, kwa sababu wapo wachezaji wakubwa na wenye experience kuliko Novatus, lakini kinachovutia zaidi ni kuona umaridadi na uimara wa Novatus kuingia kwenye national team, na ametoka kwenye ligi ambayo kusema kweli ina changamoto ambayo inamfanya akue. Kwa hiyo experience yake aloivuna kule, tulikuwa tunahitaji kwa namna moja ama nyingine kuona anachangamana na hao waliokuwepo ili kuweza kuleta ushindani, lakini so far so good. Mimi naamini kwa sababu ni phase 1 ya majaribio, haiwezi kuathiri kiasi kikubwa picha halisi ya timu yetu ya taifa katika maandalizi.
Tuna Dennis Kibu, tuna John Bocco katika eneo la mbele, pembeni kuna Edinado, kuna Yusuf Mhilu. Kwa watu ambao wapo kwenye national team, wako kambini, kuna haja yoyote ya kuwa na wasiwasi kukosekana kwa Samatta na Msuva?
Mi kwangu jibu linaweza likawa hamna haja ya kuwa na hofu yoyote, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukisema ni watu wapate fursa, wengine pia tuone ni nani ambaye anaweza akaweza kuvaa hivyo viatu.
Ndio.
Kuna nyakati unaweza ukamkosa kwa sababu ya majeraha, kuna nyakati unaweza ukamkosa kwa sababu ya kadi, hata situation tu ya dunia kutokana na pandemic hii hapa. Kumekuwa na taratibu fulani ambazo zinapelekea baadhi ya timu kukosa wachezaji wao muhimu. So hata sisi tunaweza tukakutana na situation kama hiyo. Kwa hiyo ni fursa ya mwalimu kuweza kuona, na ni mchezo wa kirafiki, mchezo wa kirafiki ambao mwalimu inaenda kuwa mechi yake ya tatu toka akabidhiwe hicho kijiti.
Yep.
Sasa anahitaji nini? Anahitaji kuona kwa mawanda mapana zaidi, kwa sababu mtu kama Mbwana, hata kama utasema utamrudisha wakati wa mashindano, ni rahisi ku catch up na timu kwa sababu ya mazingira ambayo amekuwa ama labda amekuwa akimzoesha. Lakini kuna watu wapya ambao tunatakiwa tuwape nafasi waone kwamba ni namna gani wanaweza wakaingia kwenye hizo nafasi. Umemtaja mtu kama Dennis Kibu, umetoka umeangalia watu kama kina Yusuf Mhilu wamekuwa in and out, kina Meshack Abraham.
Wakina Meshack Abraham.
Ni fursa ya mwalimu kuangalia kwenye pool kubwa kwamba hawa wanaweza vipi. Nyakati nyingine kufanya mazoezi tu haitoshi.
Yep.
Ukishakuwa na kina Mbwana, una watu kama wakina Simon, it means kuna mechi inakulazimu uende kama unatafuta matokeo. Sasa nyakati hizo hauwezi kuwa unatazama jicho la kumpa nafasi mtu kama Yusuf Mhilu, lakini ukiwa na hao ndio watu wako uliokuwa nao, It means kwenye mpango wako moja kwa moja unaenda nao. Kwa hiyo ni faida ambayo hawa wataipata. Hata mimi nakumbuka mwanzo tulijadili hapa, mimi nikasema kwangu kama alivyoweza kuwa drop akina Imidi, akina Thomas, sio kwamba amewaacha. Alikuwa anatafuta kuwapa fursa watu wengine. Labda alikuwa anahitaji kuwapata Mbwana pamoja na Simon waongeze kitu. Lakini kwa Nova ilikuwa ni experience yake pia. Yaani Nova yeye ana tofauti na bwana mdogo Mkomola, kwa sababu Nova amecheza hizi junior level, senior level unaanza kupata nafasi sasa, unaitwa, it means hata kwenye club yako inaongeza value kwamba national team unapata fursa, lakini aje sasa aanze kupambana kwenye level hii na watu wengine, kwa sababu hizo nafasi zina watu ambao ni senior zaidi yake.
Yep.
Inawezekana yeye akawa ameenda abroad, lakini unapofika huku kwenye competition mwalimu aka opt kwenda huku, na tumeona ni tofauti dunia nzima. Unaweza kuwa unacheza mbali, lakini ukafika sehemu ukakutana na challenge. Kwa hiyo kufanya tu mazoezi, kupata hiyo call up ya national team kwake ni heshima kubwa, na angekuwepo ingekuwa na manufaa zaidi kwake.
Haitoshi.
Lakini sasa kama kuna namna ambavyo ni faida zaidi kumwacha, ni bora, kwa sababu Nova anakuja kujifunza hapa.
Sawa sawa.
Huwezi kusema kwamba eti utakuwa ukitoa Nova hapa kuna bending ya timu.
Ndio.
Ni fursa ya mwalimu kuweza kuona kwa macho mengine tofauti.
Sawa, na sasa hivi tunatupia jicho pia na Libya. Adamu Adamu kijana yetu yuko pale na
Yes, kijana ambaye
Yeah.
ameshaanza kazi vizuri,
Kufanya kazi, yeah.
yes.
jana akifunga goli lake la kwanza.
Na ni ashapata call up ya national team, ashacheza kwenye mashindano kadhaa, amecheza hata qualification hapa wakati tunacheza na Tunisia mechi zote mbili, Adamu alipata fursa ya kuingia.
Yes, kaenda CHAN. Yes.
Kwa hiyo mwalimu anaendelea kupata hizo details na anaendelea kuona kwamba machaguo yangu yanakuwa vipi. So
Yani yote kwa yote tuwe na pool kubwa ya timu ya taifa, tusiwe na kaeneo kadogo tu.
yes, unajua kwamba nikiamua hapa nachagua na bado yani hapo bado fursa ipo, na nilimsikia mwenyewe Kim ana kijana wake pale anaitwa Gabi, yupo Gabriel ni analyst wa, yupo mara nyingi anafanya naye video analyst kule national team.
Yeah.
Wana database ya kujua dakika na wanawafuatilia wachezaji wengi, kwa mpaka wanapokuja kuwa wameita watu wale kadhaa, ujua wamepita kwenye chekecho. Kwa hiyo ndo tunatakiwa tufike huko.
Safi. Timu ya Azam FC imefungwa goli 1-0 na KMC kwenye mchezo wa kirafiki uliochezwa leo asubuhi uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Goli pekee na la ushindi kwa KMC limefungwa na kwa mkwaju penati na Yusuf Ndikumana. Baada ya mchezo huo kumalizika, makocha wasaidizi wa timu zote mbili wamezungumzia mchezo huo.
Kawaida mechi za kirafiki kama hizi kwenye tuko tunaandaa ni kutizama nini tulifanya mazoezini, tunatafuta nini. Matokeo sio shida, unaweza kupata matokeo mazuri, unaweza kukosa matokeo, hakuna shida. Kikubwa ni kutizama tunahitaji nini, okay? Kwa sisi kama kiwango kikubwa cha uwanjani tumeona cha tunahitaji. Wale wenye walikuwa wachezi tunaona kama fitness matches zinakuja, wanaweza wakasaidia timu kwenye siku zijazo, hakuna shida.
Kuna wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye ligi. Mechi iliyopita walicheza na leo pia tena wamecheza. Mnaonaje nafasi zao sasa, wanazidi kuimarika, kile ambacho wamekuwa wakikosa ndio maana hawapati nafasi kwenye mechi za ligi kinakuja sasa hivi, labda wanaweza kupata nafasi siku zinazokuja.
Ni kweli kuna wengi wanacheza walikuwa wachezi kwenye ligi. Ni kwamba kitu kikubwa tu kwamba kipindi wanacheza wanajaribu kufanya mazuri yenye timu inakuwa inahitaji, staff inakuwa imewaomba, mazoezi wanakuwa wamefanya na kupata ile fitness match yenye inakuwa wanakosa. Sasa kikubwa wanafanya kazi nzuri, isipokuwa tu tunakutana ni timu ina kuna wenye wanacheza, kuna wenye wachezi. Sasa inakuwa mechi za kirafiki tunawapa wenye wanakuwa wachezi na wenyewe kwa kiwango chao kibadilike. Na kweli kizuri ni kwamba kweli kiwango kinabadilika, watu wanatengeneza nafasi, wanacheza vizuri, wanaona kile kitu tunakosa kinazidi kutengenezwa na kinakuja kizuri.
Tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri. Yale matatizo ambayo mechi ya mwisho tulioicheza iliyokuwa imetugharimu, nadhani tumejaribu kuyafanyia kazi na yanakwenda vizuri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu watuendeshe hivyo, kwa sababu tuna wiki moja ya mazoezi, basi tunaweza tukasawazisha kabisa tukawa tuko vizuri.
Vita kubwa ni ya kuwania nafasi ya nne kwa sasa, kwa sababu timu tatu za juu zimeshajihakikishia na hakuna anaweza kuzifikia. Kwa hiyo nafasi ya nne ndio iko pale kwa ajili ya kupata nafasi ya kimataifa. Nyinyi kama KMC mmeshaonja mashindano ya kimataifa na mnayajua, mngependa kurudi safari hii na mnajiandaje kuhakikisha kwamba mnaipata hii nafasi?
Cha kwanza ni kweli ligi sasa hivi imegawanyika sehemu tatu, Sehemu ya kwanza watu wanagombania ubingwa, na sehemu nyingine watu wanataka kuingia kwenye top 4, na wengine wanahangaika wasishuke daraja. Hiyo tunalijua, na sisi kwanza target yetu ilikuwa na sisi tupambane tuone kama tunaweza tukapata ubingwa, lakini kadri mnavyocheza mnaiona nafasi yenu katika mashindano. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama ulivyotangulia kusema, nafasi yetu sasa kuingia kwenye top 4, na sisi tunaweka nguvu hapo kuona kwamba hiyo nafasi tunaipata na ipo ndani ya uwezo wetu, ipo mikononi mwetu.
Mpiga picha. Yes, ni makocha wasaidizi hao wa Azam FC na KMC wakielezea kile ambacho kimefanyika asubuhi ya leo. Leo baada ya kukamilisha usajili wa beki wa kushoto Edward Charles Manyama, mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Amin Popat amesema ndo kwanza usajili umeanza.
Tumekamilisha jana taratibu za kumsainisha Edward Manyama, na kwa msimu ujao atakuwa ni mchezaji wetu rasmi wa Azam FC kwa muda wa miaka 3. Manyama ni mchezaji mzuri ambaye amesha prove kwa muda mrefu, alikuwa Namungo, amecheza kwa mafanikio makubwa mpaka wamefika fainali ya FA Cup, na ametoka ameenda Ruvu, bado pia consistency yake inaonekana ni nzuri, lakini pia ukija kwenye upande wa timu ya taifa amekuwa akifanya vizuri, ameenda CHAN, tumeona namna alivyocheza, lakini pia aliweza kufunga goli kule CHAN, lakini pia kwenye club level anakuwa anafunga magoli na pia ni mzuri kwenye assist. Kwa hiyo kocha amependelea kuwa Manyama awepo kwenye timu yetu, na sisi kama uongozi tumelifanikisha hilo. Pirika zinaendelea na kuna position ambazo kocha amezihitajia tunazifanyia kazi, lakini ni za nje, sio za hapa ndani. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna ongezeko lolote la ndani, bado ligi inaendelea na kocha bado ataendelea kutupatia habari kama kuna mchezaji gani wa ndani ambaye amemuona anamhitajia, tutamuongeza.
Hatimaye sinema ya Edward Charles Manyama imetamatika kwa yeye kutua rasmi kunako mitaa ya Azam Complex huko Chamazi, ndiko ambako amekuchagua Edward Charles Manyama. Vita ilikuwa kubwa, Simba alionyesha nia, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe amechagua kwenda kufanya maisha Chamazi.
Mbona Yanga umewatoa?
Yanga anajitoa,
Wanajitoa kwa vipi?
wanasema hatujawahi kusema tunamtaka.
Lakini
Ni maneno ya hivi, lakini wewe unajua tunaishi wote kwenye hii football.
Yes.
Edo Yanga walishaonesha nia kumhitaji, sio mara moja.
Ndio.
Hata akiwa na Mungu. Kwa hiyo Azam amefanikiwa kuwin kwenye hiyo njia.
Ni chaguo sahihi kiasi gani kwa Edward Charles Manyama kuamua kwenda Azam?
chaguo sahihi ni chaguo sahihi sana tena. Mi nampongeza kwa kuichagua Azam kwa sababu kuna vitu ambavyo ukivitazama kiuhalisia, mimi nasema kwa nini Edo asinge wachagua Simba? Kwa sababu ukiangalia nafasi ambayo anacheza Mohamed Hussein, mbadala wake ni Gadiel Michael.
Gadiel Michael.
Gadiel Michael kipindi ambapo anatoka Yanga Afrika alikuwa ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza 90% kwenye first 11 alipotokea.
Yep.
Kwa hiyo Simba walimsajili wakiamini kwamba changamoto ambayo anakuja kumletea Mohamed Hussein watakuwa na watu sahihi kwenye nafasi ile, hata mmoja wapo akiumia basi wana mbadala ambaye anaweza kufanya kazi ambayo alikuwa anafanywa na mwingine, si ndio? Lakini bahati mbaya sana changamoto aliyokutana nayo Gadiel Michael imemfanya kujiondoa kwenye ushindani kati ya yeye na Mohamed Hussein. Sasa gepu limerudi pale pale, yani Mohamed Hussein na Gadiel Michael gepu lao limekuwa kubwa sana kiasi ambacho leo Mohamed Hussein akipata majeraha, unapomweka Gadiel kucheza nafasi ile, kila mmoja anakuwa hana uhakika, yes, anaona nini kinatokea, lakini yote yametokana na yeye mwenyewe kuweza kutokupulu soksi zake na kuweka ushindani.
Yep. Unashika roho.
Edward ni mchanga, umeelewa? Sio beki ambaye amekomaa kwenye ushindani kiasi kile, si ndio? Mimi naamini Kwa chaguo la Azam, Azam wana struggle sana kwenye nafasi kwenye beki namba 3. Ukiangalia Bruce Kangwa umri wake umesogea kiasi, sio?
Yep.
Kwa hiyo kuna movement zinashindwa kufanyika kutokana na umri wake, sio? Wakamsajili Emmanuel Charles. Emmanuel Charles amekuja, kwa bahati mbaya sana ameshindwa kucope mazingira kiasi ambacho inampa wakati mgumu. Kwa hiyo hata mwalimu inampa wakati mgumu tu kumwamini kwenye first 11. Bahati nzuri wamekuja kuibua kipaji kingine cha Pascal Msindo. Lakini swali linakuja, unapohitaji matokeo na hauna Bruce Kangwa, unaweza kumwamini Pascal Msindo? Inakupa nyakati ngumu zaidi kufikiria. Kwa hiyo mtu kama Edo anakuja tayari ameshacheza fainali ya Azam Federation, ameshacheza mechi kadhaa, mpaka sasa hivi ni beki ambaye ana goli 2 unazungumza, amecheza almost asilimia 60 kwenye league.
Yep.
Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza ukamchukua na ukamvisha dream zako na mkajaribu.
Kwa hiyo hapo tukubaliane, Edo amekomaa, sio mchanga.
Of course kwa sasa hivi ameanza kukubali, yes.
Edo amekomaa.
Amekomaa kwa kiasi.
Amekomaa. Edo sio mchezaji mchanga kwanza.
JKT, Yanga, Namungo, Ruvu.
Kwa sababu Yanga walipokuwa wanamchukua, wamemchukua national team, wanamsajili akiwa amepata call up akitokea JKT.
Yep. Yes.
Si ndio? Yanga ameenda akakosa nafasi. Kwenye huku kuchagua, ameangalia mazingira ambayo ameshawahi kuyakulia. Amewahi kwenda Yanga ya moto. Yanga ya moto ile ukigusa unaungua. Si ndio? Ameenda Edo, amekaa pale akaona mazingira ambayo alikutana nayo. Kwa hiyo kwenye nafasi ya kuamua hapa hivi sasa, Edo wakati Namungo anaenda kumchukua, alikuwa si chaguo la kwanza kwenye kikosi cha Baresi mbele ya Adeyum Saleh, Ahmed huyu, na mtu ambaye alikuwa anampa ni backup wa Adeyum Saleh alikuwa ni mchezaji wa under 20.
Ndio.
Umeelewa? Wameshindwa kumsajili mwanzo, wakaja wakamsajili mwisho. Ameenda Namungo, kuna fullback wa kushoto wawili wanaanza mbele ya Itimana Thierry ambao ni Ali Korosho na Jukumu Kibanda. Yeye ameenda wakati anaingia kwenye kikosi ameungana yeye pamoja na fullback mmoja Jamali Mwambeleko. Wote wawili hao wanaenda kufanya bato. Kwa current wakati ule ukiacha wale wawili waliokuwepo, Edo alikuwa anakuja nyuma ya Jamali Mwambeleko.
Yep.
Lakini kwenye mazoezi mwalimu akaja akaona kuna kitu kwa huyu mwenye 8, kwa sababu kuna wakati timu ikipata shida anaweza akacheza kama center back na anaweza akacheza kama holding midfielder.
Edo. Kiungo mkabaji.
Kwa hiyo ni versatile. Kwa hiyo kuna alitan coin kwa Namungo kumshawishi Itimana akampa nafasi.
Ndio.
Alivyotoka kule, inapokuja sasa hizi kwenye uchaguzi wa Azam, Simba, Yanga. Mimi nampongeza kwanza kwa kuamua Azam kwa sababu shimo linaonekana.
Ndio.
Fullback wa Azam FC wa kushoto anacheza Blues ndio.
Ndio.
Lakini tukubali kwamba nyakati ni kama inamkatika.
Inaanza kumtupa.
Ndio mchezaji ambaye ana kadi nyingi kwa Azam FC. Ana miss hizo nani nyingi. Na ukiangalia kwenye mashambulizi mengi Azam wanakopelekewa zaidi ni upande ambao wanacheza Bruce.
Bruce.
Inawezekana ukasema kwamba wing anayecheza arudi kumsaidia. Lakini angalia namna ambavyo anataka. Tumeangalia video hapa ya KMC, umestuka kuna kitu kimoja amepigwa Keniali hapa. Ukasema yule kapteni nani? Bruce yule. Umeona zile. Kwa hiyo muda mwingine sio kwamba anataka vile, akili yake inataka, mwili.
Unagoma.
Bruce ameanza kucheza sio leo wala jana.
Ni kweli.
Backup yake sasa ni nani? Kwa Azam FC wao wamekuja kuchungulia kumpata Edo na ni chaguo la mwalimu.
Msindo.
Umeona sababu ambazo amezitoa hapa. Ana uwezo wa kufanya marking, ana uwezo wa kusaidia timu kwenye kushambulia na ana uwezo wa kufunga, kitu ambacho kinampa sifa ya ziada mbele ya wenzake ambao wanakutana nao kwenye timu.
Yep.
Kwa sababu hapa tumeona ni fullback, lakini clip inayocheza hapa ni clip ya goli. Na sio hilo tu, ile aliwafunga Yanga, hii mechi alifunga goli mbili.
Ya magoli.
2-1 na Simba final kafunga.
Kafunga.
Timu ya taifa kule kafunga.
Kafunga.
Ukirudi Namungo huku ni kawaida. Azam FC yenyewe pointi mbili wamepokonywa pointi jioni pale. Na Namungo ile sei anafunga, anashangilia kwa kukera dakika za mwisho.
Yeah.
Goli la kurejesha matumaini la Namungo kafunga yeye mpira wa adhabu Edo kapiga rainbow crosses imeenda kukaa.
Edo.
Kwa hiyo ana sifa nyingine ambayo Azam wameiona ndani yake na wakaona anafaa kuwa nao.
Haya bana, karibu sana Edward Charles Manyama kunako viunga vya Azam AFC. Tutarejea kwenye mshike mshike viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na James Samuel pamoja na Rashid Khamis.
Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Rashid Khamis pamoja na James Samuel. Kuelekea nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Simba na Azam FC itakayochezwa kwenye mwishoni mwa mwezi huu uwanja wa Maji Maji mjini Songea, jeshi la polisi mkoani Ruvuma limejipanga kuhakikisha mashabiki na wadau wa soka wanaingia na kutoka salama uwanjani. Kutoka Ruvuma, Mawazo Mwejengo anaripoti zaidi.
Kama maeneo yanavyoonekana, Songea imekuwa ya kijani kuelekea nusu fainali za Azam Federation Cup, na mimi nimevalia nguo za kipapaa zenye asilia ya nusu fainali za Azam Federation Cup hapa Songea. Lakini wananchi huku nao wanasema wanasubiri kwa hamu sana siku ya tarehe 27 ambayo imetangazwa rasmi kwamba Azam na Simba vitakuja kukutana hapa.
Kwa mkoa huu wa Ruvuma wote unaposikia mchoma mishikaki kwa posta ndio mimi hapa.
Anaitwa Rajabu.
Naitwa Rajabu. Kwa mimi nachoomba kama itakuwa ni muda mzuri, kwanza ni shabiki wa Simba, ni mpenzi wa Simba. Kwa hiyo sasa hivi na mambo haya yote mimi kwangu mimi ndio itakuwa fursa mzuri. Na kwa sababu sasa hivi maji maji yenyewe imeshashuka. Na tuelewe kama itakuja kupanda siku yote hatujui. Kwa hii timu, kwa uongozi wa nini wa TFF kama ndio ameamua hivyo, sisi tunashukuru kutupandishia mambo yenyewe, maana sasa hela tutapata ya kutosha.
Tukutane huko kiwanja cha Maji Maji. Mimi na huyu tutakuwa pamoja. Na huyu baba yeye anachomea mishikaki hapa kama mimi. Yeye si anachomea hapa mishikaki, mimi nachomea kule jikoni chipsi. Kwa hiyo yeye hapa akitokea mteja nataka chipsi, ananiita mimi, Biti Simba, kanga chipsi nusu au nzima, ndo naleta. Tunakuwa pamoja na mimi na huyu Rajabu.
Kwa nini unaitwa Simba?
Naitwa Simba, mimi ndio baba yangu ndo anaitwa Simba. Na watoto wangu wote wapo kwenye timu ya Simba.
Lakini kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa anasema wao kama jeshi la polisi wamejipanga kuhakikisha kila raia atakayefika hapa kwa ajili ya kushuhudia kabumbu likisakatwa atatoka akiwa salama salimini kabisa.
Tutaimarisha ulinzi wa kutosha, askari wa kutosha tunao, na tunawakaribisha wale wote watakao kuja wawe na utii wa sheria bila shuruti. Tunafahamu kwamba watu wanapoingia kwenye uwanja pale kunakuwa na mihemko. Mule ndani katika jukwaa, uwanja wetu bado unaendelea na matengenezo. Jirani yako anaweza akawa ni mlinzi mwenzako. Kwa hiyo wale wote hatutaruhusu watu kuingia mule ndani wakiwa na vyupa. Matumizi ya vinywaji, soft drinks nyingi zitatumika katika chupa laini kwa maana ya plastiki, kuepusha madhara ambayo yanaweza kutokea. Kwa hiyo ndugu zangu, hatutaruhusu kuingia na silaha zozote. Ukaguzi utakuwepo kuhakikisha kwamba mtu unaingia umeenda pale kwa ajili ya burudani, na tunaamini watu watatoka maeneo mbalimbali. Timu ya Simba ni timu ambayo ni kubwa na Azam ni kubwa. Wananchi wengi wa Ruvuma wangependa kuja kushuhudia, lakini pia na watu maeneo mbalimbali watafika hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia mechi. Kwa hiyo tuondolewe shaka, karibuni sana.
Na naamini siku hiyo ni siku ambayo itakuwa na historia kubwa sana. Kutoka hapa manispaa ya Songea, mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Nao mashabiki wa Simba na Azam katika kijiwe cha Roho Mbaya mjini Songea mkoani Ruvuma wametambiana kuelekea mechi yao ya nusu fainali ya Azam Sports, kama anavyoripoti Crispin Hauli ambaye yupo Songea kuangazia maandalizi ya mchezo huo.
Naam, niko mtaa wa soko kuu hapa mjini Songea, lakini njia hii inayovuka ama barabara hii inayovuka ni barabara ya Sokoine hii, barabara ya Sokoine, wazungu wanasema Sokoine Road, na naelekea katika kijiwe cha mashabiki wa Simba, Yanga, Azam ambao wako hapa, na kijiwe chao kinaitwa kijiwe cha Roho Mbaya, kijiwe cha Roho Mbaya. Dar es Salaam kule kuna kamati ya Roho Mbaya kwa wale wana Simba wa pale Ubungo Terminal wakati huo. E bwana, mambo vipi washikaji? Bwana, mimi naanza na huyu bwana huyu wa Azam. Sogea kidogo na mimi nijibane bane hapa ili tuweze kuzungumza vizuri. Hawa jamaa ni wafanyabiashara lakini pia ni mashabiki wa kabumbu kwa maana ya soka.
Kipute, kandanda na yenyewe na majina mengi kama masumbwi, ndonga, mawe tunavyoita watu na vitasa. Huyu jamaa kavaa jezi ya Azam, japokuwa sio jezi hii ya sasa hivi, jezi hii jezi ya zamani. Hii umenunua au umeletewa hii jezi?
Hii kwanza zawadi. Hii zawadi ya mtu wangu wa kwanza ambaye nimemzaa mwenyewe hapa. Idi Kipagwile, mtaalamu wa mpira.
Yule fundi
Huyo huyo mpira mbio. Mtaalamu. Kipaji kile sio cha kubahatisha. Kimetoka tawi hili. Linaitwa tawi lo mbaya. Tawi lo mbaya kutoka Songea.
Frenki, wewe ni mmoja wa wapenda soka lakini pia ni wafanyabiashara. Pengine ujio wa nusu fainali hii ya kombe la shirikisho la Azam, kama wafanyabiashara mmenufaikaje? Lakini mchezo wenyewe ukirejea kwenye ushabiki, uzani unauweka wapi?
Uzani kwangu mimi na upeleka Azam. Hao wengine hao wanajiamini sana hawa. Naamini Azam watakachokuja kukifanya, watafanya mapinduzi makubwa sana ambayo watu hawatakuja kuyatarajia. Tunaamini siku hiyo tutapiga sana hela. Kwa hiyo tunavitegemea vyote viwili. Ila kwa sisi wa burudani sasa, sisi wenyewe wa burudani tunamsubiri Prince Mpumelelo Dube. Muuaji Prince Mpumelelo. Ndio huyo tu tunamsubiri, anapiga hapa na Mtenge Mbole. Kibaha mpaka huko pwani anapiga yeye tu. Ndio tunamsubiri hapo. Anaua hawa.
Ndugu zangu wasongea, wasubiri burudani, waangalie Miquissone anavyotikisa tikisa kule, anaingia ndani. Bernarda unamsikiaga mwenyewe bwana mkubwa yule msemaji wetu Bernarda Molson, umenielewa? Pale anakuja kufanya balaa kubwa sana, alafu kuna katikati pale kuna mkata umeme, unalijua lile linatembea kama robot kaka kaka, umenielewa bwana mkubwa?
Hii sio game, hii ni vita kuonyesha nani mbabe. Huku Dula mbabe, huku namkuta yule nani Twakiduku. Hii ndio vita, na hii nasema ukweli, Simba walai akitoka ardhi hii Azam sio yangu.
Unasema
Mimi.
Mashabiki wa kandanda hao kutoka mkoani Ruvuma. Yes, ni tambo hizo kuelekea nusu fainali ya Azam. Lakini huko Tabora, wanachama wa Yanga tawi la Tabora mjini wamekutana kupanga mipango ya kuipokea timu yao ili kuhakikisha inapata ushindi kwenye mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Biashara United. Taarifa zaidi na Juma Kapipi.
Ni mashabiki wa Yanga tawi la Tabora likijumuisha wilaya zote 7 wamekutana hapa kujenga jambo lao la kufanya maandalizi ya kuipokea timu ya Yanga.
Tuna wachumi humu ndani, mtuongoze kutusaidia katika hili. Tutengeneze budget kwanza.
Mwenyekiti wa tawi la Yanga mkoa wa Tabora Abdalla Mgemwa anasema maandalizi yanaendelea vizuri na yatafanyika kwa kiwango cha hali ya juu. Kubwa zaidi ni timu yao ya Yanga kupata ushindi.
Kiukweli tuna shamra shamra, tuna furaha na kwa kweli tuko tayari kuipokea Yanga, kuiunga mkono. Na leo hapa tulikuwa na kikao cha kuunda kamati mbalimbali ambazo zitakuwepo kamati ya hamasa, kamati ya ulinzi, kamati ya chakula. Tunataka Yanga ikifika na viongozi wake wasipate shida kwa jambo lolote.
Nao baadhi ya mashabiki wanachama wa tawi la Yanga hapa mkoani Tabora wamekuwa na shauku kubwa ya kushawishi hata fainali yenyewe basi ifanyike mjini Tabora, kwa kuwa ni mkoa ambao ni rahisi kwa mashabiki kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini kufika Tabora.
Tunaweza kuzungumza Katavi kuja Tabora itakuwa ni karibu, Shinyanga kuja Tabora itakuwa karibu, watu wa Mpanda kuja kanini Tabora itakuwa ni karibu, hata watu wa Kigoma. Ni vizuri fainali ingefanyika hapa hapa mkoa wa Tabora, na ikifanyikia hapa vile vile hata mapato yatakuwa ni makubwa sana, sababu tukisema tukipeleke Kigoma ina maana mpaka tutegemea watu kutoka Burundi.
Kama Kigoma watakuwa hawajafikia malengo na matarajio yaliyowekwa na shirikisho la mpira na mdhamini Azam, sio vibaya, sio dhambi, sio kusema yani kilichopangwa kibadilike kama Qur'ani, hapana. TFF wakiona inawaridhisha na inafaa, ikiwapendeza wairudishe fainali Tabora, sababu tuna haki, tuna sifa zote, tuko katikati. Yaani ukiondoa Dodoma inafuata ni Tabora. Unaweza kuona kutoka Tabora kwenda Kigoma, Tabora Mwanza, Tabora Shinyanga, Tabora Geita, Simiyu, Bukoba, Musoma, Tabora Dodoma yenyewe, Tabora Singida, Tabora Katavi, Mpanda, Rukwa, Mbeya, Songwe, Iringa. Kwa hiyo sisi hapa tunawakaribisha kama TFF ikiwapendeza Kigoma wakiwa hawajafikia matarajio yao wao, TFF pamoja na mdhamini sio mbaya wakirudisha hapa, sababu uwanja wetu una sifa, uwanja mkubwa. Hata huo uwanja wa Dar es Salaam wanasema watu 60,000 ni kwa sababu kwenye viti. Sisi wa kwetu tuna banana, tunakwenda zaidi ya 60,000.
Basi mbivu na mbichi ni kusubiri nusu fainali ya kombe hilo la shirikisho la Azam, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Juma Kapipi huyo katikati ya dimba la Ali Hassan Mwinyi. Kwa ufupi sana, maandalizi tumeona, shangwe tumeona, Ruvuma tumeona, Songea, Ruvuma, Tabora, watu Wana muku.
Yeah. Nafikiri ni nusu fainali nzuri ambazo tunazitarajia kuziona, sio? Umeona watu wa Ruvuma namna ambavyo wana hype, wanatamani kuona fainali itakuwaje. Nafikiri hicho ndio kitu kikubwa, na lengo kubwa ni kupeleka mpira mahala ambapo ulishapotea. Ruvuma unaweza kuona nusu fainali ikifanyika hapo, hamasa kubwa itajengeka kuweza kurudisha timu yao. Alikadhalika uwanja wa Hassan Mwinyi muda mrefu haupo, kwa nao ukipelekewa nusu fainali hapo inawezekana kuna kitu kitatokea, watakuja mahala ambapo walipotea zawadi.
Asante sana, nikushukuru Rashid Khamis pamoja na James Samuel. Na baadaye hapa tutaungana na wenzetu wa Bima Marathon. Bana, mkapumzike.
Sawa.
Umemsikia jamaa yule? Utaenda kushuhudia mtu anayepiga kutoka Songea mjini mpaka Mtiangimbole.
Ni mbali eh?
Hapa na kama kilomita 20 na kitu hivi. Sasa uwanja anasema Mpumelelo anapiga hapo.
Dube anapiga hiyo. Sawa. Nikushukuru sana bana kijana wa Chalamila. Bana, mashabiki wa Kagera Sugar wameiomba serikali iongeze nguvu kuiunga mkono timu yao wakati huu inaelekea kucheza mechi za mwisho za kumaliza msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Taarifa zaidi na Nicholas Makngaiza.
Mazoezi mfululizo yameendelea katika uwanja wa Kaitaba licha ya kwamba leo wametumia fursa ya kufanya mchezo wa kirafiki kati ya Kagera Sugar na Bukoba Combine, ambayo hata hivyo inawapa kipimo kutokea pale walivyofanya mchezo wao wa kirafiki kati ya Kagera Sugar na Geita Gold. Mashabiki wanaendelea kuongeza nguvu, lakini pia wakisisitiza mamlaka hasa kuingilia kati kuhakikisha kwamba Kagera Sugar wanashinda michezo iliyosalia.
Na inapotoka nje kwenda kucheza mikoa mingine, angalau tuwe na kikundi fulani ambao kinaongozana na timu yetu kwenda kule kuishangilia ili ipate morali wa kufanya vizuri katika mechi zile. Kwa mfano sasa hivi tunayo kocha mzuri, tunayaona anayoyafanya kwenye mazoezi ya timu hapa anapokuwa anafundisha.
Ningependa kutoa ushauri tu kwa uongozi wa mkoa wa Kagera kwamba waweke nguvu zaidi ili watusaidie katika mechi zilizobaki, timu ziweze kushinda na iweze kubaki ligi kuu, kwa sababu timu hii inakuza vipaji baadhi ya watu kutoka Kagera, na itakaposhuka ina maana hata wale mashabiki wengine wa timu nyingine hawataweza kuziona timu hizo.
Inapokuwa katika kiwango cha juu inakuwa timu ya kiwanda, lakini ifike hatua sasa.
Umu amesema kikosi chake kimekuwa na mabadiliko makubwa siku hadi siku, jambo linalompa matumaini ya kufanya vizuri katika michezo ijayo. Kocha huyo ameyasema hayo baada ya Biashara kuibuka na ushindi wa mabao 7-0 kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Bunda Kids.
Tunaendelea vizuri, nikiangalia tempo ya game inazidi kupanda kila siku kila siku, na kitu tuna emphasize sana ni tempo ya game and then speed ya passing katika kila department ikuwe ni very fast, ambapo tunaona kuna a lot of improvement kulingana na mechi ya leo ya kirafiki hii ambayo tumecheza. Kingine pia ni sana sana wakati mwingine huwa hatufungi, na leo at least tumepata 7 goals, which inaleta confidence katika team na katika wale wafungaji. Wakiendelea kufunga hivyo wanaleta a lot of confidence, kumaanisha kuwa siku ya mechi pia wanaweza funga hivyo. So tunaona there's a lot of progress katika team, na naamini tukiendelea hivi tutapata matokeo mazuri.
Sisi kama uongozi tunaendelea na kukamilisha yale mambo ya msingi yanayohitajika, tofauti na yale benchi la ufundi, kwa maana ya ufundi wao wanaendelea nayo. Kwa hiyo katika mchezo huo, kama tunavyojua, mchezo huo ni muhimu sana kwetu kwa maana ya kuweza kupata alama tatu ambazo sisi kama uongozi ndio jukumu letu na ndio target yetu kubwa kushinda huo mchezo. Lakini maandalizi kama nilivyosema yanakwenda vizuri. Cha msingi ni waombe tu wapenzi mashabiki wa Biashara ya United wajitokeze kwa wingi siku ya Jumanne tarehe 15 katika uwanja wa kumbukumbu wa Karume ili kuiweza kuiunga mkono timu yao ya Biashara United Mara kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo.
Kwa upande wa wachezaji wa Biashara ya Mara wamesema wanaipa umuhimu mkubwa michezo iliyobaki ili kuhakikisha wanafikia malengo waliokusudia msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara unaoelekea ukingoni, pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Yanga.
Tuko tukijiandaa na mchezo wetu dhidi ya Namungo ambao tutakacheza siku ya Jumanne. Kikubwa sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi tumejiandaa vizuri katika mchezo huu, kisha tunafanya vizuri kwa sababu tunazihitaji hizi pointi tatu na hizo ambazo zinazofuata mbele tuweze kujiweka katika nafasi nzuri zaidi. Kikubwa tungeomba mashabiki tuna wadau waendelee kutusupport sisi kama wachezaji na kisha tutafanya vizuri kuchukua hizo pointi tatu.
Tubweteki na yale mashindano na matokeo ambayo tuliyapata.
Bado tunaiheshimu Namungo na wanaendelea kuja nyumbani. Tutaendelea kutafuta pointi muhimu hapa nyumbani kwa mechi zote zilizosalia na zote za away. Tunaamini Mungu atatusimamia, tutamaliza ligi katika sehemu salama kabisa na tutabaki katika ile top 4 ambayo tumekusudia kubaki.
Malengo yetu ni yale yale, ku collect point kwenye mechi zote hizi zilizobaki ili kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi kuanzia kwenye ligi mpaka FA tunapokwenda. Tunajipanga, tuko vizuri, kila mtu yuko na morali ya hali ya juu na imani, na tunaenda kufanya vizuri kwenye michezo yetu inayofuata.
Kwamba tuna nia kitu fulani katika msimu huu katika kuhakikisha tunamaliza katika top 4 na kujiwekea katika malengo yetu ambao tunaenda kucheza nusu finali ya FA. Kwa hiyo tunaamini katika haya ambao anatuelekeza mwalimu, tutafanyia kazi na tutazidi kuimprove kila siku.
Yes, ni wachezaji wa Biashara hao kuelekea kwenye michezo yao minne ya mwisho ya ligi kuu pamoja na mchezo wao muhimu wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Mwananchi Yanga. Tuhame hapo sasa na tuelekee kwenye Bima Marathon. Kumbuka mambo yamekwiva, ni Juni 13 kwa maana ya kesho kutwa ndiyo mbio hizi zinafanyika, na hapa studio tumewaalika wahusika wakuu wa Bima Marathon. Tuko na Mary Saldada ambaye yeye ni mratibu wa Bima Marathon, lakini pia tuko na Elia Kajima, yeye ni CEO wa ITI, lakini pia tuko na Yesaya Mwakifulefule, mkurugenzi wa masoko kutoka NIC. Ugeni ni mzito, inaashiria kwamba jambo linalokwenda kufanyika Juni 13 ni jambo zito. Bwana, karibuni sana bwana.
Asante.
Asante.
Mambo yanakwendaje?
Nakwenda vizuri kabisa.
Mary, tuambie, siku zimesalia mbili pekee, mambo yakoje Bima Marathon?
Mambo ni moto, mambo yameshakuiva, siku zimeisha.
Ndio.
Tunaelekea kileleni cha mbio hizi, kuazimisha mbio hizi siku ya Jumapili. Kwa hiyo kama hujapata tiketi yako, njoo hapo Mlimani City ujipatie tiketi yako.
Okay.
Ndio.
Haya, na tukumbushe tu dhima ya Bima Marathon.
Dhima kuu ya Bima Marathon ni kuhamasisha umuhimu wa bima nchini, pia kurudisha tabasamu kwa watoto njiti.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kajima, CEO, mtu mzito. Ukisikia CEO jua ni mtu mzito. ITI, kwa nini mmejitosa kwenye Bima Marathon?
Labda niseme ATI ni umoja wa makampuni ya bima.
Ndio.
Haya makampuni ndio yanayobeba dhima, yanayobeba majanga ya bima. Kwa hiyo tumejitosa katika Bima Marathon ili kuwafanya wananchi waelewe tunapozungumzia bima, bima ni kitu gani, nini faida za bima na umuhimu wake. Kwa hiyo kwa makusudi kabisa tumeamua kujitosa katika Bima Marathon ili tu, kama alivyosema mwenzangu, unajua bima ni afya.
Ndio. Yep.
Aha, wakati tunatengeneza tabasamu kwa watoto njiti, basi wakati huo huo washiriki wanapata washiriki wanakuwa na wenyewe wanapata afya, tabasamu kwa watoto, lakini pia tabasamu kwa wenyewe na pia afya kwa washiriki.
Ndio. Okay. Mwakifulefule kutoka NIC, umetuletea nini kwenye Bima Marathon?
Moja kikubwa sisi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaleta ile tabasamu kwa watoto wale njiti.
Yep.
Lakini pili, tunatambua kwamba michezo hususan marathon ni chanzo cha ajira kwa vijana, na tumekuwa na msukumo mkubwa katika eneo hili kwa muda mrefu kama NIC.
Ndio, ndio.
Yeah.
Okay. Watu wanapaswa kujua nini kutoka NIC kupitia Bima Marathon?
Nashukuru. Moja, wanapaswa kutambua kwamba NIC ni mdau mkubwa katika eneo la insurance hapa nchini.
Ndio.
Wanapokuwa na wahitaji wote wale wa insurance, bima za mali na maisha, NIC ni suluhisho kwa mahitaji yao.
Okay.
Lakini pili, ni mdau mkubwa sana michezo hapa nchini. Yeah.
Safi. Tuje kwako Mary Saldada.
Ndio.
Taratibu za mtu kujiunga na Bima Marathon ni zipi? Wameshachelewa ama nafasi bado zipo?
Nafasi bado zipo. Hizi ni mbio za wote kwa kila mmoja. Kwa hiyo kuna nafasi bado zipo, wahi Mlimani City pale kujiandikisha au ingia kwenye website yako ya www.bimamarathon kukamilisha usajili wako. Na usisahau ni shilingi 30,000 tu.
Okay.
Yes, kupata usajili.
Nikwambie tu kwamba 30,000 unarejesha tabasamu kwa mtoto njiti. Mtoto njiti ni yule ambaye anazaliwa kabla ya muda wake, kwa hiyo wanapitia nyakati ngumu hadi kufikia ukuaji wa kawaida. Kwa hiyo ni msaada wa kila mmoja unahitajika ili vijana hawa, ili watoto hawa wapate tabasamu na wenyewe mwisho siku wawe kama watu wengine wa kawaida. Tuje kwako Kajima, kuna ujumbe gani kutoka ATI mnakuja nao ambapo washiriki wa Bima Marathon wanapaswa kufahamu?
Katika vile viwanja mashirika yote yatakuwa na mabanda.
Yep.
Kubwa tunalolifanya ni kwamba bidhaa zote za bima ambazo ziko ndani ya nchi hii, basi washiriki watapata nafasi ya kuzifahamu uzuri. Lakini pia kama ATI tunategemea kupitia mbio hizi basi kiasi fulani cha fedha kitakachopatikana basi kitasaidia kupata vifaa kwa hawa watoto njiti.
Ndio. Ndio.
Hawa ni watoto wetu na sisi ndio wazazi wao.
Ndio kweli. Ni kweli.
Tunapaswa kuona kwamba wanakaa uzuri. Lakini pia kuna kingine, kama watu wa bima wale wote ambao watashiriki mbio hizo basi watapata bima ya ajali ya mwaka mzima.
Okay.
Unajua.
Bana makofi kidogo jamani. Jambo kubwa hili, eh? Tuendelee.
Nilichotaka kusema ni kwamba katika kuitafuta shilingi, kutafuta riziki zetu za kila siku, tuko barabarani masaa mengi tu. Unapokuwa barabarani, manake chochote kinaweza ikatokea. Unaweza ukateleza ukalamweleka, baskeli zinapita pita, kuna bajaji, kuna guta.
Ndio.
Sasa ukiwa na bima ya ajali mwaka mzima, bima tunasema tupo. Ukipata tatizo kama hilo, tutakuwa jirani na wewe kuona kwamba unakaa sawa.
Kwa hiyo yeyote ambaye atashiriki maana yake tayari ana free ticket kutoka ITI ya bima ya ajali. Ama nimeelewa vipi?
Naam, hujakosea ndugu mtangazaji.
Okay. Bwana, 30,000 ambayo utaitoa kujiandikisha upate ushiriki wa Bima Marathon, hiyo hiyo itakuwezesha kupata bima ya ajali kwa muda wa mwaka mzima. Nikisema mwaka mzima namaanisha miezi 12 sawa na siku 365 unakuwa unaogelea kwenye bima ya 30,000 tu. Sijui unaweza kuelewa unataka nini tena. Mambo mazuri haya kupitia Bima Marathon. Si mara kwanza NIC nawaona kwenye masuala ya riadha, kwenye masuala ya marathon haya. Nini hasa kinawavutia, kinawashawishi kujikita kwenye hizo mambo?
Kama nilivyosema kwanza kwamba michezo ni chanzo cha ajira kwa vijana, na NIC si kwenye marathon tu, pia tulikuwa kwenye Mapinduzi Cup Zanzibar, nakumbuka, na huenda tukaja pia katika ligi zingine kubwa.
Ndio. Yes, nakumbuka. Nakumbuka. Mchezaji bora kila mtu alikuwa analamba lamba hela pale. Umesema unaweza kuja kwenye?
Ligi zingine kubwa zaidi.
Karibuni sana. Karibuni sana. Tutafurahi tukiwa na NIC Premier League. Tuendelee.
Kwa hiyo msukumo ni huo kwamba hizi marathon ambazo zinakuwa na lengo maalum kwenda kwa jamii kama hii sasa, kwenda kuleta tabasamu kwa watoto njiti, NIC watu jitenge nao kwa sababu tunatambua wazazi wa watoto hawa ni wadau wetu katika biashara.
Yep. Ndio, ndio.
Kwa hiyo namna moja nyingine makampuni ya bima nchini yanapata nafasi ya kurudisha kwa jamii, na NIC huwa sio wazito kuitikia wito katika maeneo kama haya.
Ni kweli. Okay. Sawa sawa. Sawa. Tuje kwako Saldada. Njia ni zipi?
Njia kutakuwa na ruti za kilomita za njia tatu, kutakuwa kuna ruti za kilomita 21, kutakuwa kuna ruti za kilomita 10 na ruti za kilomita 5.
Ndio.
Hizo ndo njia kuu zitakazokuwa siku ya Jumapili, na ruti ya kilomita 5 ni ruti pekee kwa ajili ya watoto njiti.
Okay.
Kwa hiyo mgeni rasmi atatembea na watoto hawa katika kuhamasisha kwamba sisi watoto pia tupo katika mbio hizi.
Okay. Ambaye mgeni rasmi ni?
Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Okay.
Bana, taarifa ya kufikia hiyo, tutakuwa tunakimbia pale na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye yeye atakimbia kilomita 5 ama atatembea kilomita 5. Nitaka niseme mbio za wavivu, lakini baada ya kusema Waziri Mkuu atakuwa pale, kwa hiyo anasema mbio za heshima zitakuwa pale kilomita 5, kilomita 10 hii hapa pia inapatikana, lakini kwa wale ambao ni athletics za mashindano kabisa ni kilomita 21 ama half marathon pia zinapatikana. Twende tumalizie malizie, tuanze na Mwakifulefule. Neno lako la mwisho kwa Watanzania, neno lako la mwisho kwa wadau wote wa marathon kutoka NIC ni nini unawaambia?
Moja, tunawataka wale ambao hawajajiandikisha bado wajiandikishe, lakini ambao wamejiandikisha wasikose kufika kushiriki mbio hizi, kwa sababu pamoja na kukimbia na kujenga afya, lakini bado wanachangia kwa watoto hao wenye uhitaji hapa nchini.
Yep. Okay. Sawa. Bwana Kajima, mtendaji mkuu, jambo zito hilo. Kutoka ATI unawaambia nini Watanzania?
Napenda niwaambie kwamba bima ni kwa wote.
Ndio.
Kama alivyosema mwenzangu, wale ambao bado hawajajiandikisha, karibuni tutengeneze tabasamu. Tabasamu ndani ya bima kwa ajili ya watoto wetu njiti.
Okay. Sawa. Saldada Mary, usalama, mipango ikoje?
Usalama upo wa kutosha. Tuna, kama nilivyosema hapo awali, kuna utaratibu mzuri wa polisi, kuna utaratibu mzuri wa ambulance kwa wale ambao watazidiwa au watapata matatizo yoyote kama kuzimia au kuishiwa pumzi. Pia kutakuwa kuna bodaboda ambazo zinahakikisha magari hayawezi kuingilia wakimbiaji katika barabara njiani.
Tunaanza saa ngapi?
Tunaanza saa 11:30 wote tutakuwa pale. 12 kasoro watu wataanza kufanya mazoezi ya viungo, saa 12 kamili watu wataanza kukimbia. Na mbio hizi zitaenda mpaka saa 4, saa 5 tunagawa zawadi na kumaliza zoezi hili.
Starting point kabisa itakuwa ni wapi?
Starting point na finishing point ni Mlimani City.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo watu washiriki wote wafike Mlimani City kuanzia saa
Mlimani City. Saa 12. Ndio, asubuhi.
12 asubuhi. Eka asubuhi, mtu atakuja jioni. Mambo haya bana.
Asubuhi.
Bana, tumefikia tamati. Sina shaka umesikia mengi kuhusiana na Bima Marathon, lakini inawezekana umechelewa, umekuta mipango ndio mwishoni mwishoni, ama hujaelewa. Basi Mary, hebu tutajie namba hapa ambapo mtu anaweza akapiga kwa ajili ya maelekezo zaidi, lakini pia kama mtu anahitaji kulipia. Mfano mimi nahitaji tu kuwapa tabasamu watoto njiti, lakini sihitaji kukimbia, nafanyaje?
Unapiga namba 0752 12 23 37.
Rudia tena.
0752 12 23 37.
Okay. Haya, kwa wale ambao wanahitaji mawasiliano zaidi kwa ajili ya ushiriki wa Bima Marathon ama kufahamu kuhusiana na Bima Marathon, basi piga namba hiyo, utapatiwa maelezo mazuri zaidi namna ya kushiriki. Ni Bima Marathon, na ndio maana unaona wadau wote wakubwa wa bima Tanzania wako hapa. Tulikuwa na Elia Kajima, yeye ni CEO wa ITI, lakini pia tulikuwa na Yesaya Mwakifulefule, yeye ni mkurugenzi wa masoko kutoka NIC, na mratibu wa mbio hizi ni Mary Saldada. Ni Juni 13 kunako viwanja vya Mlimani City, na nikwambie tu kwamba itakuwa mubashara kupitia Azam Sports 1 kuanzia saa 12 kamili. Mbio ziko za aina tatu, na kukumbusha tena ni 21 km hizi hapa, lakini pia kuna kilomita 10 na mwisho kabisa kuna kilomita 5. Ndivyo eh?
Medali.
Watoto njiti tuwape tabasamu na wenyewe wafurahi kama ambavyo wewe pia unafurahi. Jamani wageni, niwashukuru sana na niwatakie maandalizi mema ya Bima Marathon.
Asante sana.
Asante.
Haya.